Ambapo siku hii leo yanaenda kufanyika mechi ya ufunguzi wa mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika katika mataifa takribani matatu, kwa maana Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Ikiwa mechi ya ufunguzi wa michuano hii itafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa nchini Tanzania, katika jiji hili la Dar es Salaam, na hapa ni nje tu ya uwanja wa dimba hili la Benjamin William Mkapa ambapo maelfu ya watazamaji tayari wameshatimba katika eneo hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa tayari kwa ajili ya kuingia kwenda kushuhudia mtanange mkali wa ufunguzi wa mechi hii ya ufunguzi, kwa maana Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Rimoy Digital tuko tayari kwa ajili ya kuweza kukuletea update zote za kile ambacho kinaendelea hapa, lakini pia vita saba nimeshatia miguu yangu.
Kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Watu naona wanapita pita kama hawaoni au wanachukuliaga simu.
Haya, kuna nani? Unakata mwenyewe.
Mtoto Ibrahimu anaopeanaga ngumi, rais wao anapeana ngumi hivi, msela huyo. Sasa anakwenda kukutana na watoto wa mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, na kauli ya Mama Samia anakwambia kazi iendelee, na sisi tunasema kwenye kazi iendelee, tunakwenda kupita umomo. Sisi tukiwa wenyeji wa michuano hii ya CHAN. Eh bwana, leo lazima watoto wa Traore lazima wafe. Tumejiandaa kweli kweli kwenye mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza tumeshinda moja, mechi ya pili tumeshinda mbili. Sasa hii zitakuwa ni salamu kuelekea kwa watoto wa kina Burkinabe. Kama
Wanasema hivi, leo hamtoki.
Hayo maneno kwenye kanga tushazoea hayo, kwa sababu ukizungumzia Tanzania sio mechi ile, sio Taifa Stars ile. Taifa Stars ishabadilika, alafu sasa wasije kachukulia kama mechi zile zingine kwamba wanakwambia wachezaji wanachanganyika kama ile michuano ile ya AFCON kwamba wanaitwa wachezaji kutoka nje ya mataifa mbalimbali. Hii ni wachezaji wa ndani, yaani nakwenda kumwona Idi Nado akiteleza misuli ya nyoka, tunakwenda kumwona Fei Toto Salum akiwakanda watoto kutoka Burkinabe. Hebu ni Tanzania. Ukizungumzia soka la Tanzania sasa hivi tumekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sasa ukiona eh,
Kwa hiyo ni hadi mchanganyikano utokee huku.
kwani bendera ya nchi na rangi ngapi jamani? Ina njano, ina nyeusi, ina blue bahari, ina nyeusi.
Eh. Sasa utachukua blue plane.
Ah, mimi lazima nichanganye changanye kwa sababu nikichukua blue tupu sasa sito nikisema nichukue blue tupu kwamba sitaonekana kama ni Mtanzania.
Eh. Eh.
Na ndio maana ukiangalia hii jezi hapa imeenea rangi zote nne, kwa sababu kwenye bendera ya taifa kuna rangi nne. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama Mtanzania, unaona nimependeza sasa, tuna damu sisi. Ukiwa kama hapo unaona kuna baka lekundu hapo. Sisi hatujapaka damu sisi. Na ndio maana michuano hii watu waichukulia poa poa.
Eh.
Michuano hii
Kwani mpaka useme hivyo nyekundu na wewe?
nyekundu. Ah, mimi unajua na vitu vyekundu kidogo nina allergy navyo. Na ndio maana nikaona bora ni kwanza ukiangalia hata bendera ya nchi unaona kuna alama nyekundu hapa. Ila nikizungumza hapo watu sija kaanza kukomenta akasema kuna timu naisema hapa. Mimi simsemi mtu. Ila nazungumzia ule uhalisia. Kwa sababu ukiangalia bendera ya nchi hamna alama nyekundu hapa. Kuna nyeusi, kuna njano, kuna blue bahari, kuna kijani, kuna njano. Kwa hiyo sasa mimi napenda vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa leo tunazungumzia utaifa. Ukimwona mtu anaibeza timu ya taifa, hata utaifa wake, utanzania wake, nakuwa na mashaka nao. Hivi ukimzungumzia Idi Nado asiyemjua nani? Ukimzungumzia mtoto Faisal Salum mtoto, ukimzungumzia Sheikh Shabalala Shaba asiyemjua nani? Alafu mdogo wangu striker la kimataifa Mzize aliyekataa kwenda Wydad, kumbe alikuwa amebaki hapa ili kuja kuungana na wenzie kwenye michuano ya CHAN. Bwana, kombe lazima libaki hapa. Sisi tukiwa tunashiriki michuano hii kama wenyeji wa michuano hii, tunasema kila alokuwepo mbele yetu lazima afe, na inawezekana.
Kwa hiyo hili linabaki.
Kombe hili kila kitu ni nia, kwa sababu hii michuano wanakwenda kushiriki wachezaji wa ndani, na ukiangalia ligi yetu ya Tanzania ipo juu kweli kweli.
Eh.
Sasa hivi kwenye ubora tuko nafasi ya 4. Eh bwana, unapozungumzia Tanzania tushatoka zama zile, tupo zama hizi. Sasa ukitaka uamini, subiri saa 2 mpaka saa 4 uone Burkinabe anapotoka analia, na tutakwenda kuwapelekea salamu timu zote.
Leo
Leo ni siku ya Jumamosi. Kwa siku ya Jumamosi nataka tena tukakeshe weekend.
chuma ngapi leo mnawapiga?
Ah, mimi nachunguliaga tu. Unajua mimi sinaga mbamba.
Chungulia, chungulia tuambie.
Nikiwachungulia hawa watoto wa Ibrahim Traore naona tatu pale, namuona Mzize kashatupia, namuona Shabalala kashatupia. Alafu
Fanya mazoezi. Picha nzuri hiyo mwanangu.
Picha kali sana hiyo mwanangu. Eh, hujaiona?
Namseti tu.
Taratibu wamewaharibu wao